Utuondolee pia ile tabia ya kupenda kupokea misaada iliyosababisha tuibiwe mkono wa kutoa, tuibiwe mkono wa baraka. Asubuhi ya leo nakubariki na kuinua kwa kuwa uzembe unaondoka sasa. Baba, nakutukuza na kubariki kwa kuwa sasa baraka lazima ionekane. Asubuhi ya leo ninakushangilia, ninakutukuza kwa kuwa haya utakwenda kuyatenda kwa njia yako. Yes. Sasa nimezungumza swala hili la kutolea msaada kwa sababu nakumbuka lile lango tulipokuwa tunajifunza wajibu wa kanisa kwa jamii, kwamba yako mambo mengi tunayoyakosa kwa sababu hatunyoshi nini mkono, ulinzi, utukufu. Tunakumbuka Isaya 48, Isaya 58 kuanzia pale 8 na kuendelea. Sasa kuna baraka nyingi ziko pale, nyingi ambazo tulikuwa tunazikosa kwa sababu ya kutokuwa na mkono wa kufanya nini? Kutoa. Sasa kama kanisani hatutoi, je, kwenye jamii watatoa? Haiwezekani. Ndio maana nikakwambia haya mambo makubwa matatu ndio yalikuwa yanasababisha umaskini. Ila sasa Mungu kaja, basi umaskini na wenyewe lazima uondoke, kwa sababu ametuletea moyo wa agano jipya. Ule moyo wa zamani lazima uondoke ndani ya kanisa na ndani ya jamii. Sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa upo wewe mwenyewe asubuhi ya leo kutuondolea ule moyo wa zamani ambao ulikuwa umetunza uvivu, moyo wa zamani ambao ulikuwa unaleta utumwa kupitia kupenda kupokea na madeni. Asante kwa kuwa kuanzia sasa hivi ule moyo wa utumwa unauondoa wewe mwenyewe ili tuweze kupokea moyo wa agano jipya, moyo wa uzembe, moyo wa uvivu, moyo wa umaskini unaondoka sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, kwa kuwa yale yote yaliyokuwa yanaonekana ndani yetu ya kwamba sisi ni mkia hayataonekana tena. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa kuanzia sasa hivi kila jambo baya, kila jambo ambalo ni hasi lililokuwa linaonekana ndani yetu halitaonekana tena. Asante kwa ajili ya moyo wa agano jipya ambao umekusudia kumpa kila mmoja mahali hapa, moyo ambao haurithi mambo mabaya ya zamani. Tunalibariki jina lako kwa kuwa haya tena kwa damu yako imekuwa kubwa hiyo. Yes, sasa naomba uandae sadaka yako, na nilikwambia Mungu ametuweka mahali pakubwa sasa hivi. Lazima wiki hii uwe unakuja na sadaka ya nini jamani? Ya shukrani. Maana kwa kweli Mungu ametutendea mambo ya kutisha. Unasemaje? Yes, unaona anatubadilisha kabisa moja kwa moja. Ni mambo makubwa ambayo tunatakiwa kumwambia asante. Hapo nilikuwa napasha moto tu kwanza, ili sasa nikuingize katika kutengeneza huyo moyo wa agano jipya. Naomba wimbo mzuri kabisa watakatifu wanapomtolea Mungu.
Utukufu na heshima tunakupa MUNGU BABA. Utukufu na heshima tunakupa MUNGU BABA. Utukufu na heshima tunakupa MUNGU BABA.
Utanifundisha wewe mwenyewe niweze kuhama kituo kupitia ufahamu na upenda kunipa kwa ajili ya utukufu wako, kwa damu yako imekuwa. Sasa ili uweze, naomba uketi, ili uweze kupata huu moyo wa Agano Jipya inabidi ujue moyo uliokuwepo ulikuwaje. Tena moyo wa mwenye haki, moyo wa nani? Wa mwenye haki ulikutana na nini? Moyo uliokuwepo. Naomba Mungu akupe kukumbuka somo lililopita la Uumbaji Mpya. Sasa nitakuwa naongea kwa kuconnect pale. Tulisema hivi na uliona kabisa kwamba kabla kerubi hajaumbwa kulikuwepo na roho zilizokuwepo, sawa? Kwa hiyo hata kerubi kuna vitu alikutana nazo, na nataka ujue maana ya methali. Mambo yote hapa yako based kwenye Methali 20 na ngapi jamani? Na 3, inayosema linda sana, linda sana moyo kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ilivyokuwa vigumu kulinda moyo kulingana na hali ila kwa sasa hivi hutahitaji hata kulinda. Umesikia hiyo? Sasa hivi hutahitaji hata kulinda, lakini nataka nikuonyeshe hali halisi ambayo hata kerubi mwenyewe alikutana nayo, kwa sababu wakati nafundisha lango la tano nilikwambia shahidi wa uongo alikuwepo tayari, alafu asi alikuwepo tayari, alafu nikakwambia vumbi alikuwepo tayari, nikakwambia pia nani mwingine Hila alikuwepo hapa, alikuwepo, nikakwambia nyoka alikuwepo na mkia wa nyoka, ndipo akaja nani? Kerubi aliyegeuka kuwa nani? Shetani, baada ya kuingiwa na hawa jamaa. Sasa kuna kitu nataka ukione, haya yote yalikuwepo ndani ya moyo wa mwenye hila. Ni hivi, kerubi aliumbwa akiwa nani? Very good. Tunataka ujue kwamba nyoka alimwingia, na umeona alivyokuja kuwa shahidi wa uongo kwa nani? Kwa Hawa. Akamwambia sivyo mlivyoambiwa, mlivyoambiwa ni hivi. Kwa hiyo basi malaika waliokuwa safi kabisa walishtukiwa wamekokotwa na nani? Yaani nataka nikuonyeshe kwamba huyu kumtekeleza kwa moyo uliokuwepo ilikuwa kazi kubwa. Mpaka hapo umeanza kuona kwa nini wengi walikuwa wanaanza vizuri wanaishia vibaya. Ni kwa sababu kuna roho zilizokuwepo hata kabla ya kerubi ambazo hata yeye mwenyewe zilimwingia akageuka kuwa nani? Shetani na Ibilisi. Alishindwa hata yeye kulinda moyo kwa sababu ya ile utamu. Hata malaika theluthi moja walishindwa kwa sababu walikokotwa na nani? Sasa ngoja nianzie kwa Adamu. Adamu wa kwanza yeye alikutana na nani? Nyoka. Akawa ameshindwa kulinda nani? Kwa sababu alionekana nyoka ni mwerevu kuliko yeye. Hii ni Mwanzo 3:1. Mambo Asili, mila na desturi vikasababisha shindwe kulinda nini? Moyo. Kutoka Mwanzo 12:4 alikutana na asili, mila na desturi, na mwanamke katika Mwanzo 10 na ngapi? Na 31 akashindwa kulinda nini? Moyo. Unafunguka eh? Yaani haya yote yalikuwa yanafanyikia ndani ya moyo. Maana tumefika kwenye uumbaji mpya halisi. Uumbaji mpya lazima ufanyike kwenye nini? Kwa sababu ya hili neno linasema ndio chanzo cha nini?
Chemchemi ya uzima. Chemchemi ya uzima.
Chemchemi ya uzima. Huwezi kuzungumza uumbaji mpya bila kugusa nini? Moyo. Haiwezekani. Na leo kumbuka, ni lango la kwanza sana la majira na nini? Na nyakati. Ili wewe uwe nini?
Tunu.
Uwe nini jamani?
Tunu.
Kwa hiyo lazima leo tuzungumzie mambo haya kwenye chanzo cha nini? Cha chemchemi inayosababisha wewe uwe nini? Tunu. Musa naye alikutana na nini? Na Farao. Sasa alikutana na Farao sehemu nyingi tu. Mimi hapa ngoja nikueleze, nikuonyeshe Kutoka 10:24 alipoambiwa ondoka na nini na akina mama, vijana na mali ufanyeje? Niachie. Aliambiwa katika Kutoka 10:24, ondoka na akina mama tu, ila vijana na nini na mali zote ufanyeje? Uniachie. Ikimaanisha kwamba atakwenda huko njiani atakwama. Umesikia Farao alivyomwambia? Alijua atakwama kwa sababu nafasi ya mama katika jamii ni kubwa mno. Nafasi ya vijana pia, neno linasema katika Yoeli 2:8 kwamba katika siku za mwisho watakaomwelewa Mungu ni vijana. Ndio maana sitaki uwe mzee. Vijana mpo? Mnajitambua? Mnajitambua kwamba ndio mlivuka nani? Yordani. Wazee mpo? Maana wazee waliishia njiani. Mimi sitaki uzee, maanake mzee unaishia wapi? Njiani. Haya. Jamani, mnafunguka? Yaani nakuonyesha tu jinsi ambavyo ilikuwa kweli ni kazi kulinda nini? Moyo. Maana kulikuwa na msitu, sema msitu. Ukiingia mle huonani na